Hatimaye rekodi imeandikwa kubwa ambayo ilikuwa inatafutwa kwa muda mrefu kwa taifa la Tanzania. Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania imefika hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, sio wengine ni Young Africans, mabingwa wa kihistoria Tanzania kwa rekodi ambayo unaifahamu kwa makombe ya ndani ya ligi kuu Tanzania bara, wana makombe 29. Leo wamesimika historia nyingine tena kwa wino wa dhahabu kufika hatua fainali kombe la shirikisho Afrika. Aliolikamilisha hilo ni Fiston Mayele akifuatia Kennedy Musonda, nyota wa kimataifa wa Zambia. Weka hilo kando, kuna rekodi mpya imeandikwa kwa vijana kwenye hii karia ya uandishi wa habari Tanzania, ambaye ametangaza mchezo huu kwa matangazo ya televisheni kupitia ZBC2 kutangaza mchezo wa kwanza wa timu kutoka Tanzania kwenda hatua ya fainali. Ni nusu fainali ya pili kunako taifa la South Africa, Yanga dhidi ya Marumo Gallants ikitamatika kwa ushindi wa goli 2-0. Niko na The Kilwa Finest hapa, Ghalib Mzinga. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusu kile ambacho amekiona kwa dakika 90 na vingi kwenye tathmini bora yenye weledi na ubora wa hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, niko na Albert Mringo, usahau tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean. Karibu sana, tuna vingi vya kuzungumza hapo, utaenjoy.
Shanza sponsor.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo?
Kwema.
Niambie.
Umefurahi kama Mtanzania?
Nimefurahi kama Mtanzania.
Okay. Ghalib, tumeshuhudia kitu kikubwa sana kwenye taifa la Tanzania. Kwa mara ya kwanza timu kutoka nyumbani ikiingia hatua fainali. Utaniweka sawa?
Ikiingia fainali.
Ikiingia fainali, ndio nusu fainali ya pili, ushindi wa goli 2, wanakwenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Niko sahihi?
Basi ulikuwa hujamalizia kombe la shirikisho Afrika.
Yes.
Ya, ni kweli. Historia imeandikwa. Ya shirikisho zimeshashiriki timu nyingi sana. Unajua shirikisho zimeshiriki timu nyingi za Tanzania kuliko Champions League. Kwa sababu Champions League anakwenda bingwa kwa misimu mingi iliyopita huko nyuma. Lakini shirikisho kuna nafasi ya kutokuwa bingwa, yani sio bingwa afu anaenda. Kwa mfano bingwa ya kombe la FA ambalo sasa hivi ndio hili kombe la shirikisho la Azam Sports, bingwa wake anaenda, si ndio? Kwa hiyo huko nyuma washapita wawakilishi wengi sana. Lakini sasa hivi tuna sloti 4, mbili za shirikisho. Hizi mbili za shirikisho tumeshapeleka timu nyingi. This season Geita walishiriki pia. Misimu miwili iliyopita nyuma Mtibwa walishiriki, KMC walishiriki. Lakini last season Simba walishiriki na kadhalika. Lakini ni Yanga ndio ambao wamefika katika hatua ya mwisho kabisa. Timu zinakuwa nyingi, lakini level ya mwisho kabisa ni finali ambayo Yanga wamefika. Yeah.
Utanisaidia hapa. Huenda hiki ni kizazi bora cha Young Africans tangu kuumbwa kwa timu hii na soka la Tanzania kiujumla.
Sitaki kucomment hiyo kwa sababu sikuona Yanga ya mwaka 1969 na Yanga 1970. Ni Yanga ambayo ilicheza robo finali misimu miwili mfululizo ya klabu bingwa, sio shirikisho. Klabu bingwa ameenda misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo wasifu huo lazima uheshimu. Kizazi hiko lazima ukiheshimu. Michuano hiyo lazima uheshimu. Sio kufanya kitu hiko mara mbili mfululizo sio kitu cha kawaida. Hii ni miongoni mwa vizazi bora vya Yanga. Hii utaweka. Lakini unajua kuna kizazi bora kwa maana ya timu, alafu kuna mark historia. Hiki ndio kizazi ambacho kimeweka historia kwenye kikosi, kwenye historia ya Yanga kwa jumla yake. Lakini ukisema kizazi hiki ndio bora zaidi kwa maana ya timu kuliko kizazi kilichopita, itakuwa ni uongo kwangu mimi. Itakuwa ni uongo, labda mtafute Mahmoud bin Zuberi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, umeona Young Africans wenye ubora kiasi gani hasa kwenye mchezo huu wa pili?
Unajua mara nyingi sana mechi za Yanga zinakuwa ni mechi za Nasreddine Nabi. Mara nyingi sana. Mimi kila nikiona Yanga inavyocheza namuona Nasreddine Nabi. Na chunguza kila Yanga inapocheza, nikija kwenye interview huwaga nakwambia Nabi. Ni Nabi. Ndio Yanga unaiona pale ilipofika. Selection ya kikosi, mchezaji gani, wakati gani sahihi wa kuingia, wakati gani sahihi wa kutoka yupi. Umeona? Amekuwa akipatia sana. Kubadilisha mchezo, kubadilika kimbinu, amekuwa akifanya vizuri sana. Aliwasoma Marumo Gallants kwenye mechi ya kwanza Dar es Salaam, akaenda kubadilisha alichokiona kwenye mechi ya pili South Africa. Na akuingia South Africa Nabi kwa lengo la kujihami. Unajua ukichukua picha ya mashabiki wengi walikuwa wanaona ni mechi fulani hivi ambayo kwanza nafasi kubwa alikuwa anapewa Marumo.
Kwamba Marumo atashinda. Yanga anaweza kupita. Of course wapo walikuwa wanaamini Yanga anaweza kupita, lakini still Marumo sio kufungwa. Marumo. Yaani Marumo watu wengi tulikuwa tunaamini hivyo. Mimi ni mmoja wapo. Nilikuwa naamini Marumo haiwezi kufungwa, lakini Yanga wana nafasi kubwa ya kupita. Nilikuwa naamini Marumo hawana uwezo wa kuifunga Yanga mabao 3-0. Hiyo ilikuwa naona ngumu. Kwa hiyo kawa study kule kwenye first match, kaja kwenye second match, kuna vitu wamebadilisha. Tumeona timu inacheza vizuri kuanzia kwenye flow, kuanzia kwenye style of play, kuenda kwenye mfumo pia. Unaona timu ilivyokuwa inacheza, unaona timu ilivyokuwa inatoka kwenye transition kutoka nyuma kwenda mbele. Yaani kila kitu kizuri kilikuwa kiko sahihi kwa Yanga. Yeah.
Mchezaji bora wa mchezo kwako ni Nabi ama kuna nyota mwingine ndani?
Fiston.
Okay.
Yeah, amefunga.
He's beast.
Sure, amefunga bao moja na ameassist bao la Kennedy. Yeah, lakini ndo maana nasema kuhusu Nabi kufikiria kuanza Kennedy na Fiston. Ni wachezaji ambao hakuna standing striker au wote wawili. Yaani hamna mshambuliaji wa mwisho ambao utamtarget wewe kwamba huyu ndo amesimama hapa tumkabe, kama anavyofanyiwa Ranga Chivaviro. Ni striker ambaye muda mwingi utamwona yuko kituoni kasimama. Of course anajua kufunga kwenye nafasi anatumia, yes, lakini muda mwingi anasubiri mipira. Kwa hiyo Nabi kaingia na washambuliaji wawili ambao hakuna anayesimama kwenye kituo. Wote wanazunguka mobile, wanazunguka sana uwanjani. Fiston akae kwenye kituo. Kwa hiyo unapocheza na washambuliaji wawili maana wanafanya walinzi wapoteze concentration. Tunamdhibiti yupi? Kipindi ambacho wanafanya concentration kwa Fiston, unamuona Kennedy Musonda alivyokuwa kwenye moto. Kennedy Musonda kashine sana leo. Kafanya vitu vingi sahihi. Na pengine Yanga nafikiri wangeweza kufunga zaidi ya mabao mawili ambao wameyapata. Kuna muda walikuwa wanafanya makosa sana wale Gallants nyuma kwenye kiungo chao cha ukabaji. Kwa wanafanya makosa mpira mingi walikuwa na block Yanga, lakini hawakuitumia hiyo advantage ambayo wako nayo. So kwangu mimi selection ya Nabi kwa Kennedy na Fiston imemlipa leo. Aliwaasesi wapinzani akajua niingie hivi, kaingia na imempa matokeo, na ni tofauti na alivyocheza dhidi ya Rivers. Rivers amecheza Nigeria, lakini alianza na Stefan Aziz Ki na Fiston. Leo kaja kuanza tofauti. Leo kaanza Kennedy. Kennedy mechi ya kwanza hapa kwanza kama unakumbuka. Lakini leo kaona Kennedy anastahili kuanza kwenye mechi, acheze na Fiston mbele, na Kennedy kashaini na Fiston kashaini. Kwa hiyo unatoa congratulations kwa kocha.
Marumo alichokifanya kwenye mchezo huu ni mwendelezo wa kile ambacho alikifanya kwenye mchezo hapa nyumbani. Kukosa kwa nafasi, kukosa kwa nafasi, kukosa kwa nafasi. Umewaona Marumo wenye makosa kiasi gani? Na makosa hayo kwa asilimia ngapi yamesababishwa na ubora wa Young Africans?
Nafasi wamekosa takriban tatu hivi. Moja ndio ilikuwa clear chance kabisa. Yule kiungo wao, mshambuliaji wao anaitwa Kwepeng Leslie, hakuitumia ile nafasi, ikapiga kwenye mguu wa Djigui Diarra. Kuna nafasi nyingine mbili mpira ku slide. Mtu aka slide tu amalizie kufunga, wakakosa ile mipira. Lakini ukiacha kukosa hizo nafasi, mwangalie Ranga. Ranga nafasi mbili, moja kafunga. Mpira wa pili kafunga, lakini ni offside, alikuwa kwenye offside. Of course huwezi kucount kama ni nafasi, alikuwa kwenye offside. Wengine kafunga kwa kichwa. Kwa hiyo kwenye nafasi takriban tatu ambazo kazipata, moja kaitumia vizuri, moja ni offside, moja alikosa. Na hata hiyo aliyokosa haikuwa clear in such, lakini amefunga. Na lengo ukiacha na Marumo kuwa kwenye wakati mgumu kwenye ile match, lakini yeye binafsi alikuwa anataka kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo akawa anambana Fiston. Fiston kafunga, naye anataka kufunga, okay fine, kaumaliza mwendo, lakini kwenye kiatu hapa na kubana, wewe nenda, sababu Fiston ana mechi mbili zimesalia mbele, nenda kwenye kiatu hapa niachie.
Sawa. Tumepata tathmini kuhusu mchezo husika. Nafikiri kuna ambao utakuwa unaweza kunisaidia kuniambia hapa. Ni fainali ya ni mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Umetangaza mchezo huo Sheikh, unajivunia kiasi gani?
Najivunia kwa kuwa sehemu ya historia ya hili. Unajua mara nyingi kumbukumbu hizi zinabakia. Alafu watu sometimes unaweza tukapita huko mtaani huko ukakuta mtu anakwambia kitu ambacho umekifanya kwenye mechi. Inawezekana ikawa Anajua, yani ameshakuona, lakini baada ya kukuona ndo anakumbuka, da, huyu alifanya kitu fulani, huyu alifanya.
Na hajui ni wewe.
Kwa mfano ile mechi ya Yanga na Club Africain, unatembea mitaani unakuta watu wanasherehesha kwa namna ambayo wewe ulikuwa unasherehesha. Yeah, lakini kuna kumbukumbu pia za baadhi ya mechi. Kwa mfano mechi ya Tanzania dhidi ya KK11, unawajua ni nani?
Yes. KK11, tuendelee.
KK11 ni national team ya Zambia ambayo kwa sasa ni Chipolopolo. Ilikuwa Zambia Ndola Stars wanafunga bao ambalo linawapeleka AFCON ya kwanza mwaka 1980, lakini ilikuwa ni 1979 hiyo wanacheza. Goli anafunga Peter Tino. Baada ya kufunga goli, ile celebration ya mtangazaji wa ile mechi ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tumevikuta wakati tunaingia kwenye kutangaza. Bwana, watu wengi wanarifaa kwamba mtu fulani alikuwa anasema kitu fulani kitu fulani. Lakini pia kuna mechi ya Simba na Yanga moja ilichezwa huko wapi sijui Mwanza. Si kuna goli lilifungwa sijui mtu akasema ni yule yule. Huwezi kujua mtoto mdogo. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinaishi, umeelewa? Na mara nyingi inawezekana ukawa hauko, yani siku sio nzuri ofisini kwenye kazi ya kutangaza, lakini timu ikishinda kila kitu kinaonekana kizuri. Ndio nakupa serious sasa ya commentary. Timu ikishinda kila kitu, commentator naye alikuwa vizuri, sijui nini, kizuri.
Wamecheza vizuri.
Wamecheza kila kitu kilikuwa kizuri. Lakini utangazo bora kwenye ubora unaojua wewe timu imepoteza. Ah, my dear.
Ndio hapo watu wanaanza kuchambua chambua sasa.
Asa wewe tushapoteza tayari, kwa mtu anamalizia wapi hasira zake? Basi hata na huyo commentator na yeye hakufanya vizuri. Kwa hiyo na wewe naye umetuzingua kwenye hii match. Of course hizo zinatokea kama mistake, yeah.
Kuna wakati nilikusikia wakati wanatangaza mpira ukasema Shomari Kapombe. Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Ilikuwa nini bwana?
Ilikuwa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe acheze Young Africans.
Yeah, ni kweli. Kwenye kila kazi kuna challenge, kuna changamoto. Na mara nyingi ukifanya mechi kuna kitu kinaitwa self assessment. Unajiassess mwenyewe. Zamani wakati natangaza hiyo wewe umeona kwa sababu ni mechi hii. Lakini mimi natangaza Bundesliga, natangaza ligi kuu ya Tanzania, labda Coast kacheza na Kagera, nakosea. Nakosea mchezaji, namtaja mchezaji pale hata hayupo.
Na ipo kwenye kazi ni kawaida.
Ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo swala la kukosea, na mimi nishawahi kumtaja Mohamed Salah, nikamuita Lionel Messi. Kwenye mechi ya Misri na Senegal. Salah anaenda kupiga free kick, mimi nikataja Messi.
Au kwa sababu Messi alikuwa kichwani, sababu ni free kick specialist, ukaona uruke naye.
Yeah, inakuja sometimes binadamu, sometimes na pale concentration na kwa vitu vingi, unaona picha nyingi uwanjani, unafikiria hapa niongee nini kwa haraka nisije nikaharibu. Kwa hiyo inatokea. Kibwana Shomari, nilimuita Shomari Kapombe. Shomari na Shomari wote wana majina ya Shomari.
Shomari Shomari.
Yes, wote ni Shomari Shomari.
Kibwana kwa Kapombe.
Yes. Na ni wachezaji ambao nimezoea kuwatangaza. Hivi karibuni nimetoka Casablanca kutangaza mechi ya Simba na Wydad. Shomari Kapombe nimemuita sana. Kibwana Shomari naye nimemuita sana, nimeshatangaza mechi zao nyingi za Yanga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao majina yanafanana, kukosea ni kitu cha kawaida. Just angalia. Zamani ilikuwa nikikosea kama vile ilikuwa mechi nzima nikifanya sipo sawa tena zamani. Sasa hivi naanza kutangaza.
Zamani mwaka gani?
Mimi nimeanza kutangaza juzi, tumeanza kutangaza.
Zamani mwaka gani Ghalib? Sio zamani, basi tuseme juzi.
Ya, mimi nimeanza kutangaza mwaka 2020.
Kwa tuseme juzi sasa, sio zamani.
Ni zamani ya kutangaza kwangu mimi.
Sawa, tuendelee.
Nikisema juzi sio juzi, kwani juzi si day before yesterday. Sio. Kwa hiyo sasa hivi pale nimekosea, nimesema Shomari Kapombe na nikajua nimekosea. Yaani haikuni stress hata kidogo.
Nafunika unaendelea.
Nilisema pale pale kwa, yani haikuni stress, nikasema pale pale ops, kwa yeyote ambaye kapata usumbufu, huyu sio Shomari Kapombe, huyu ni Kibwana Shomari na majina yao yanafanana, nikasema hivyo. Nimeiacha mechi imeflow. Na sikutoka mchezoni kwamba nimekosea. No, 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 no. Kukosea mimi ni binadamu, lazima nikosee na kila mtu anakosea katika eneo lake. But kuna messages zinaingia za wadau, unajua ile wadau.
Vipi kaka?
Unajua unapotangaza unakuwa na simu karibu kwa sababu ya sometimes unaweza kukosea kitu, watu wakataka kukusahihisha kuliko kuvurunda mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati messages zinaingia naangalia naona watu wananiambia. Sasa kuna wengine wananiambia umekosea hapo. Wengine wananicheka, unajua ile. Sasa wananicheka. Nilichowajibu wanajua wenyewe, afu ni ndugu zangu wengine da. Eh bwana.
Sawa, Kilwa Finest, hongera sana kwa kazi nzuri, hongera kwa kushuhudia rekodi hii kama Mtanzania. Tumalize. ASEC Mimosas, USM Alger. Nani unatamani akutane na Yanga finali?
Niliacha mpaka dakika 40 na mpaka dakika 90 0-0. Nafikiri wameenda kwenye extra time. Sijui.
Unamtamani nani? Yani binafsi wewe unamtamani?
Namtamani nani mimi tena?
Yaani nani unatamani aingie finali na Yanga? Itakuwa mechi nzuri. Kwa namna ambavyo unamfahamu ASEC na namna ambavyo unamfahamu Alger.
No. Ili iweje kwanza, ili iweje? Unatakaje yani?
Nataka kupata tathmini yako.
Yaani subiri kwanza. Kwamba ili Yanga achukue ubingwa au akose ubingwa au unamaanisha nini?
Ili tuone finali nzuri.
Brother, ASEC ni timu bora, USM Alger timu bora, timu zote bora zile. Hamna finali mbaya. Yeyote hapo anaingia finali ni nzuri tu. Yeyote yule. Na kwa level ambayo nilisema hata kwenye matangazo, kwa level ambayo Yanga wamefikia sasa hivi, hawana mtu yeyote kumuogopa, labda uoga wenyewe. Something to fear is only fear itself. Aliwahi kuzungumza JF Kennedy, former.
Wajiogope wenyewe.
Yeah, yani huo uoga huo ndio uogope au kama hivyo, yani wajiogope wao wenyewe, lakini hakuna tena mpinzani wa kusema USM Alger huyu mgumu huyu, ASEC ndo afadhali au ASEC mgumu huyu, hamna hiyo. Yani Yanga sasa hivi yote anaruka naye. Yeah.
Timu nzuri zote mbili hizo.
Timu nzuri, lakini Yanga ni mzuri zaidi kitakwimu. Yeah, takwimu, timu ambayo imeshinda mechi nyingi za ugenini, timu ambayo imemaliza group stage kwa alama nyingi. Kwa hiyo wana timu nzuri. Yeah, timu bora ni Yanga mpaka sasa hivi tunapozungumza, na wametangulia finali. Yeah, wamewacha wenzao wanapambana waenda kwenye penalty kama watafika.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana Ghalib Mzinga, nikushukuru pia kwa wakati wako, nimefurahi na kujifunza vingi.
Jazakallahu khairi, shukran.
Sawa. Kilwa Finest Ghalib Mzinga, tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo, kubwa ni tathmini ya mchezo wa leo, mchezo wa pili hatua nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Hatimaye historia imeandikwa tena kunako michuano hii kufika hatua ya fainali. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Alamsik.